Ehe.
Ehe, nakuja kama ifuatavyo. Experience mlionayo mnaweza kuamini kwamba ujio wa wachezaji wageni pengine unaweza kuwaondoa kwenye ile hali ya dabi, wasifikirie kwamba dabi hii ipoje. Ile hisia za dabi pengine hawazifahamu kwa upana zaidi.
Mimi ninachokiamini ni kwamba derby is all about mentality. Yani wewe kwenye kichwa chako naamini nini kuhusiana na dabi, na moyo wako pia una percept nini, kwa sababu kile ambacho wewe unakiamua ama kile ambacho wewe una taarifa nacho, mara nyingi ndio misuli pia inakwenda kuwajibika vivyo hivyo. Kwa mfano kuna msemo mmoja ambao wanasema football is a game of mental calculations versus muscles reactions. Yani mpira wa miguu ni mchezo wa hesabu zako kichwani na misuli pia itarespond vivyo hivyo unavyoiamrisha. Interpretation yako ikikuaminisha kwamba dabi ni mchezo wa kuogofya, utaingia uoga na probably unaweza ukachelewa sana kuingia mchezoni. Interpretation yako ikikwambia kwamba hii dabi tumeshafunga goli 2, mechi imeisha, kuna asilimia kubwa ukarelax kupitiliza na ukaweza kusawazishiwa. Interpretation yako pia ikiwa ni sahihi kwamba hii dabi napaswa kucheza kama mechi nyingine, kuna nafasi kubwa ukawa comfortable na ukacheza tu kama mchezo mwingine. Wakati mwalimu wa Yanga amefika Miguel Gamondi, mechi yake ya dabi ya kwanza ilikuwa ni kule mkoani Tanga. Nakumbuka watu wengi sana baada ya yeye kufanya tu press, gumzo kubwa ilikuwa huyu mwalimu anataka kuzungumza nini, kwa sababu aliwaambia dabi kuna maisha baada ya dabi na sio kwamba labda mtu atakayepoteza dabi atakufa. Alizungumza ni kauli fulani ambayo inahitaji uwe na roho ngumu sana kuizungumza mbele ya watu ambao huwa hawapo tayari hata kufuata taratibu zao za kawaida pindi inapofika siku ya mechi ngumu ya namna hiyo.
Ya kishujaa sana.
Kwa hiyo mimi siamini kama kuwa na wachezaji wageni ni mwanzo wa kufungwa dabi ama kuwa na watu ambao hawaifahamu test ya dabi ndio mwanzo wa kuanza kupotezana kwenye dabi. Ninachokiamini, dabi unaweza kaishinda tu kulingana na wewe mwenyewe namna gani ambavyo na percept kile kitu. Mwaka 2012 Young Africans dabi ya kwanza nafikiri alisare kwenye kumbukumbu zangu, lakini dabi ya pili akaja kashinda akiwa na kundi kubwa sana la wachezaji wengi wapya, kwa sababu ilikuwa ni msimu ambao alikuwa amesajili wachezaji zaidi ya 14, akiwemo Juma Abdul Mnyamani, alikuwepo Mbuyu Twite, alikuwepo Kelvin Yondani, Ali Mustafa Mtinge na wengi tu bado walienda kushinda kwenye dabi. Kwa hiyo dabi siamini sana kwenye interpretation ya ugeni, bali naamini kwenye kile ambacho wachezaji wanaamini kwenye mchezo wa dabi na wanaamini kwamba ni collection of 3 points.
Na kama hawapo vizuri wapelekwe tu Tanlink.
Yes, tuko na Tanlink Medical Tourism,
Kama kuna kiafya kuna namna hawapo vizuri, wana stress, wana pressure kidogo, wapelekwe Tanlink kwa sababu Tanlink wamekuandalia kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi
madaktari kutoka India na Tanzania.
na Tanzania. Combination hiyo, collaboration ya nguvu kama ya Mr.
Kabisa.
Mane na Diamond Platnumz, kwa sababu hii collab bwana, sasa hivi kuna watu wa Arusha pia wamefikiwa.
Na Diamond. Oh.
Yes, baada ya Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam mara kadhaa.
Baada ya kupiga festival ile ukuta wana magonjwa.
Yes, Land Rover Festival. Sasa hivi hawapoi, wanaunganishiwa na kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi inafanyikia pale Arusha Lutheran Medical Center.
Kabisa nzuri. No.
Iko wapi unajua?
Na
Pale karibu na roundabout ya Florida pale.
iko yani iko mimi kwa ninavyopafahamu Arusha iko katikati kabisa, yani kwamba ukifika tu pale mjini hutumii nguvu kubwa kupatafuta.
Sasa je, sasa kambi ndio inafanyikia hapo na inafanyika tarehe ngapi? Ni tarehe 24 mpaka 29.
Sawa.
Ila huku ni kiboko.
Ah.
Yani watu wa Kigoma wanasema hii ni kiboko.
Aha.
Kwa sababu hapa magonjwa 12 yanakwenda kutibiwa.
Okay.
Tena kwa madaktari bingwa na matibabu ya kibingwa, magonjwa ya kichwa na ubongo, mishipa ya fahamu, mgongo na uti wa mgongo, magonjwa yote yanayosumbua kwenye koo, tumbo pamoja na utumbo, kongosho na mfumo wa nyongo, lakini pia kama kuna magonjwa yanasumbua kwenye upande wa ini, njia ya kutolea haja kubwa, magonjwa ya mfumo wa mkojo kwa wakubwa na watoto, pamoja na mfumo wa uzazi kwa wanaume.
Sawa.
Na ikamsisitiza hapo kwa wanaume, kwa sababu kuna bilioni 3 zilitengwa za utafiti.
Kwa wanaume.
Mbona unanitizama mimi eh?
Sasa
Nishawahi kupigia nikakulilia shida ya ugonjwa.
hapo nashangaa hili mimi nimesema kwa wanaume, yeye akakazia macho kwako kwa wanaume.
Ndio nimeshangaa.
Shida nini?
Asa
Mbona nongwa?
Yaani kama kuna kitu tulikuwa tunazungumza huko nyuma.
unajua
Hivi unajua hadi Lutengano ni mwanaume?
nimezoea hiyo stia na kaga rafiki yangu.
Hata Lutengano ni mwanaume. Yaani ungeweza kumnyoshea kidogo.
Sasa basi unaweza kujisajili kwa njia kama tatu hivi, lakini njia ya kwanza unaweza kufika pale Arusha Lutheran Medical Center, lakini njia ya pili ukafika Tanlink, wako hapo Haidari Plaza hapo Posta Mpya, lakini unaweza kupiga simu popote pale ulipo.
Sawa.
Na hii kambi sio kwa watu wa Arusha peke yao, hata kama uko maeneo mengine umeona magonjwa yaliyotajwa yanakuhusu, kwa sababu madaktari wa kuwafuata India, yes, utawakuta hapo hapo Arusha.
Moshi. Ndugu zangu mliopo Manyara, mnaweza mkasogea hapo. Ndugu zangu mliopo Katesh, mliopo Eldoret, mliopo Hanang, lakini pia mliopo pale Moshi, Machame yote ile Marangu, wale ambao mnatoka Kibosho, mnaweza mkafika huko.
Sasa unaweza kupiga pia simu ukajisajili kupitia 0711 98 98 38.
Tunawapataje sasa?
Yani very simple. Lakini nyingine ni 0744 73 57 70. Na kukumbusha tu kambi ya Baraka Dialysis and Polyclinic Center inaanza siku ya dabi. Kwa hiyo kichwani kwako ukiona dabi, kumbuka kwamba kuna kambi nyingine.
Na wakati mwingine dabi inaweza ikakuletea hiyo itilafu. Kuna wale watu hao wanakaa hivi kwenye dabi, anakaa upande upande, basi unaweza ukatoka pale unaumwa.
Saa 1:50 ungana na Tanlink Medical Tourism Arusha pale mapema tu, wanaweza kukufikia na kujua shida yako ni nini.
Ila kwa kambi ya tarehe 19 ndio tuniwatajie tu namba ili wajue namna ya kufika pale, kwa sababu pale magonjwa ya figo, ini, magonjwa ya figo, kushindwa kufanya kazi, magonjwa ya moyo na pressure yanatibiwa pia pale, ambayo kambi ya Baraka Dialysis and Polyclinic Center Mikocheni kwa Warioba inafanyika tarehe 19 mpaka 21. Unaweza kupiga kupitia 0760 00 35 35 na ile ya 0654 72 57 70.
Okay, sawa sawa. Saa 1:50 tunaendelea zetu na stori za kupasiana kwenye kampa kampa tena. Na hapa tuko na dabi ya Kariakoo. Tulikuwa tunazungumzia ugeni. Na wakati tunamalizia malizia ugeni, tungekuja kwa wachezaji gani hatari na wa kuchungwa zaidi. Chisano, wachezaji gani hatari na wa kuchungwa zaidi katika mchezo huu?
Wachezaji kwa pande zote mbili wako wachezaji ambao wameonyesha kuwa na kiwango bora, hususan wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu kidogo ukilinganisha msimu uliopita walikuwepo, sasa hivi bado wako kwenye hizi timu mbili. Na ukiangalia kwenye uhalisia kuna wachezaji kama Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Prince Dube, Mudathir Yahya Abbas. Hawa ni wachezaji kwa upande wa Young Africans ambao Simba wanapaswa kuwachunga sana kwa sababu wako ambao wana uzoefu na ligi ya Tanzania na wamekuwa kutana na Simba, wanacheza vizuri, wanaifunga. Wako wachezaji ambao pia wamekuwa na mwendelezo kwenye ligi. Kwa mfano Dube wakati yuko Azam kaifunga Simba zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili. Yuko mchezaji kama Stephane Aziz Ki, MVP wa ligi msimu uliomalizika, so no doubt msimu huu kaanza na performance ya hali ya juu. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye Simba wanatakiwa kumtolea macho, kumwangalia, wanaweza wakatengeneza mpango upi wa mechi wa kumdhibiti. Yuko mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, miongoni mwa wachezaji ambao mapafu yao yanafanya kazi kubwa sana kwenye kusaidia kupumua, kwa sababu amekuwa akifanya kazi kubwa uwanjani. Maxi Mpia Nzengeli miongoni mwa wachezaji ambao Simba pia wanatakiwa kumchunga kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza. Ana kasi, ana nguvu, ana exactly.
Na ni mpigaji mzuri pia.
Alafu Mudathir Yahya Abbas ni mchezaji ambaye anacheza kwenye kivuli cha kina Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki, kwa sababu watu wengi hawamuoni, kwa sababu muda mwingi wanaamini yule ni kiungo anayecheza karibu zaidi na Khalid Aucho, lakini huo sio ukweli. Young Africans wanaposhambulia, Mudathir Yahya Abbas lazima asogee kwenye final third kwenda kuisupport timu, kuongeza idadi ya washambuliaji. Ana uwezo wa kuwaofa Yanga kuzuia, ana uwezo wa kuwaofa Yanga kushambulia. Huyu ni mchezaji ambaye Simba wanatakiwa kudili naye vizuri na watumie udhaifu wake ambao wanauona kwa ajili ya kuweza kuiadhibu Young Africans, hususan kwenye counter attack, kipindi ambacho Mudathir kaenda mbele kusaidia kushambulia kwenye midfield anabaki Aucho peke yake. Kwa hiyo ukiwa na defenders wawili una uwezo wa kupata nafasi ukawafunga, na hilo tukio lilijitokeza hata msimu uliopita wakati Simba inafungwa 2-1 na Yanga kwenye mechi ya mzunguko wa pili ya ligi kuu. Mudathir Yahya Abbas alisogea juu kwenda kusaidia kushambulia, Yanga alipopoteza mpira ikapigwa counter ya haraka, akakutwa Khalid Aucho peke yake, Yanga wakaenda wakafungwa na Fred Michael.
Ukiangalia baadhi ya mechi huwa Khalid Aucho watu wanamuona mpaka anafikia wakati anamvuta mtu jezi au anacheza rafu, ni kwa sababu anakuwa ameelemewa, yuko peke yake. Kwa hivyo anaamua kufanya tactical foul kwa ajili ya kuifanya timu yake irudi kuja kujipanga upya, wakae kwenye muundo mzuri. Lakini yuko Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji ambao nafikiri mitaa ya Msimbazi haitosahau jina lake kwa balaa ambalo amekuwa akilifanya hususan kwenye hizo mechi ambazo wamekutana. Msimu uliopita ukiangalia mechi ambayo wamefungwa goli 5, lakini pia mechi ambayo walifungwa goli 2-1. Uangalie performance ya Pacome Zouzoua kwenye mechi zao, angalia mechi waliokutana kwenye ngao ya jamii msimu huu ya nusu fainali, na bado ameendelea kuwa na performance kubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba watake wasitake wanatakiwa kumlinda.
Wanapaswa kuwa na umakini pia.
Kuna likes za Pacome, za Mzize au Jean Baleke, najua kuna mmoja atatakiwa kuwa dropped off kwenye kikosi kwa sababu kocha hawezi kuwa na washambuliaji watatu, kwa sababu atatakiwa kumpunguza kiungo mmoja wa kigeni. Kwa hiyo kwa Young Africans nafikiri hawa wachezaji wanapaswa kuwekewa ulinzi madhubuti, na ulinzi madhubuti ninachokimaanisha ni Simba kuja na mbinu na mikakati ambayo inaweza ikawasaidia kuwazuia hawa watu wasiwe na madhara kwao. Lakini kwa Simba wachezaji ambao
Sasa unapotaka kwenda kwa Simba, kwa sababu unaenda upande mwingine, na mimi ngoja niwaambie zimebaki dakika 2 pekee ili tuchezeshe draw yetu ya kufunga saa yetu ya pili, ambapo kuna washindi 15 wa shilingi 200,000 na washindi 15 ambao watapata tiketi ya kwenda kuangalia dabi ya Kariakoo hiyo ambayo inazungumzwa hiyo ya kwamba wachezaji wa kuchungwa. Namna ya kwenda kuitazama, unaweza tu kutuma shilingi 1000 yako kwenda namba ya kampuni ambayo ni 55,
555 3111.
lakini pia namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo.
Bongo.
Kabuku, ruhusu mama utoke.
Saa 1:55 muda huu tunaendelea na kupasiana tuhakikisha kwamba tuko.